Lakini kwa mwaka wa fedha 21/22 kituo hiki kilikadiriwa kukusanya bilioni 7 kama mapato ya ndani, na kutokana na hali halisi ya kituo hatukuweza kufikia mapato hayo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kituo kutokamilika kwa wakati, kutokana na sababu nyingine ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa halmashauri na mkandarasi pia. Kwa mfano, kuna vifaa ambavyo mpaka sasa hivi viko bandarini bado havijatoka, pamoja na kwamba serikali imeshatupatia exemption, lakini bado kuna kosti nyingine imeletwa ya milioni USD milioni 127. Lakini naomba nikutaarifu kwamba kwa bahati nzuri tumeendelea kuifanyia kazi, na juzi Ijumaa tumepigiwa simu na mkurugenzi wa usafirishaji majini Bwana Charles na kutuhakikishia kwamba by leo tutapata actual sasa cost ni ngapi, na kwamba serikali itawaive ile storage cost, japo kutakuwa na cost nyingine ndogo ndogo.
Leo tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa ametembelea mradi wa kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi, Manispaa ya Ubungo. Mheshimiwa Bashungwa alipokelewa na wenyeji wake wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri James na viongozi mbalimbali waandamizi wa wilaya na manispaa ya Ubungo. Na baada ya hapo alipokea taarifa ya ujenzi wa kituo hicho kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo ndugu Beatrice Dominic. Na hapa alielezwa changamoto mbalimbali zinazokabili kituo hicho, lakini pia mipango ya kukamilisha mradi huo mapema kutoka sasa na kuwa na faida kubwa kwa wananchi na serikali kwa ujumla.
Hali halisi ya ukusanyaji mapato mpaka sasa hivi kwenye kituo hiki, kuna sosi mbalimbali za mapato katika kituo hiki. Tunakusanya ushuru wa mageti wanaoingia abiria pamoja na mabasi, lakini kuna ushuru wa huduma za vyoo ambao umekamilika, kuna ushuru wa maegesho ya taxi, pickup, bajaji na bodaboda, kuna upangishaji wa maeneo ya biashara. Mheshimiwa Waziri, katika eneo la upangishaji tuna eneo moja ambalo hatujaweza kuliutilize fully kwa sababu halikukamilika kwa wakati, ambalo ni hoteli, lakini sasa hivi liko zaidi ya asilimia 98. Tangu kituo hiki kianze kufanya kazi kwa maeneo ambayo yamekamilika, tumeweza kukusanya kiasi cha bilioni 4.032. Mheshimiwa Waziri, naomba pia nikutaarifu kwamba fedha hizi tunazokusanya tunaziprotect kwa maana ile 60%. Haifanyi kazi nyingine ya halmashauri, na fedha hizo zinaendelea kulipia miradi ya maendeleo kwenye kituo hiki. Kwa mfano, leo utajionea ujenzi wa daraja la kuingiza mabasi kituoni, ni fedha ya mapato ya ndani, lakini pia fedha ambayo tunafurnish nayo hoteli ni ya mapato ya ndani. Tayari ofisi yako imenipatia okay ya kuweka mfumo wa kielektroniki kwa maana ya mageti kwa ajili ya control upotevu wa mapato, nayo ni mkataba unaozidi bilioni 1.2 na tayari tumeshatoa advance payment kutokana na mapato ya ndani.
Na moja ya changamoto kubwa iliyotajwa ni uwepo wa vituo bubu vya baadhi ya mabasi nje ya kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli.
Mheshimiwa Waziri, changamoto nyingine ni uwepo wa vituo vya mabasi nje ya kituo ambayo inaikosesha halmashauri takriban milioni 55 sasa hivi kwa mwezi kwa yale makampuni ambayo yanapaki nje ya kituo.
Na baada ya kuipokea taarifa hiyo, ukafika wakati wa Mheshimiwa Bashungwa kusema jambo. Na moja ya jambo ambalo amelisemea kwa upana ni huu uwepo wa vituo bubu vya baadhi ya mabasi nje ya kituo kikuu cha Magufuli kilichopo Mbezi. Na hapa akatoa siku 7 kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akae na taasisi mbalimbali ikiwemo LATRA na TABOA ili kuimaliza changamoto hii na mabasi yote kushusha na kupakia ndani ya kituo kikuu cha Magufuli kilichopo Mbezi.
Amezungumzia changamoto ya mabasi kupaki nje au kutoingia ndani kuna nyima fursa ya wananchi wake ambao wanategemea mabasi yakiingia ndani waweze kutoa huduma kwa abiria ambao wanapitia stendi hii. Lakini jambo hili ninafahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Amos Makalla alishapelekewa changamoto hii, na mimi nimefika nimekuta changamoto bado iko pale pale. Sasa kwenye hili Kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa ameshalianza. Leo ni Jumatatu, nimpe mpaka wiki hii tuseme siku 7, au ameshakaa na LATRA pamoja na wadau wa mabasi kuangalia utaratibu na maelekezo ambayo alikuwa ameshayatoa ya mabasi kuingia ndani kwa ajili ya kushusha na kupandisha abiria kwa kushirikiana na miongozo ya LATRA. Jambo hili litekelezwe na lisimamiwe. Mmenielewa? Nimemwagiza mkuu wa mkoa ndani ya siku 7 awaite LATRA, aite wadau Taboa na wadau wote, kwa sababu stendi hii tumetumia bilioni 50 na bado tunaendelea kufanya maboresho. Haina maana tunatumia bilioni 50 kwa stendi ambayo baadhi ya watu wanapuuzia, wanaendelea kufanya utaratibu wao kama wanavyoona, na wakati fedha ya walipa kodi kupitia serikali yao tumeshaleta bilioni 50 hapa, tumeweka mambo safi, alafu watu wanapita huko nje kwa utaratibu ambao wamepanga wao wenyewe. Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo ninaamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelekezo niliyompatia, akiwaita LATRA na wadau wengine wakakaa, matarajio yangu ni kwamba utaratibu utazingatiwa na changamoto ambazo wananchi mmezisema na sababu nyingine ambazo ni za kiusalama sihitaji kuzitaja hapa, tutaweza kuyazingatia hayo na kuyafanyia kazi, lakini fursa na matarajio ya wananchi na bilioni 50 ambazo zimewekwa hapa lazima zilete manufaa kwa wananchi, na hii ni serikali ambayo serikali ya wananchi na lazima iwasikilize wananchi.
Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto nyingine, pamoja na kuwa sisi wadau namba moja kwenye hiki kituo na ni wadau ambao tunalipa pato kubwa katika kituo hiki, lakini na serikali, lakini bado watoa huduma wetu wanalipisha shilingi 300 kinyume na stendi zote ambazo tumeshawahi kuzifanyia kazi. Watoa huduma wetu kwa maana wale makarani na mawakala ambao wao ni kwa mujibu wa taratibu ndio wafanyakazi wetu, wawakilishi wa wamiliki, wanatozwa shilingi 300 kila wanapoingia na wanapotoka. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, liko jambo ambalo kidogo nalo linaleta ukakasi. Kituo hiki kimekuwa kama gulio, watu wasiokuwa rasmi ni wengi kuliko watu waliokuwa rasmi. Sisi tunapaswa kufanya biashara, lakini vile vile tunatoa huduma, na hii inapelekea kwa usalama mdogo. Na kama tungeweza kuwa tuna ushirikiano mzuri na manispaa, kwa maana mambo haya tulikuwa tumesha kuyafanyia kazi na pengine yangekuwa yameondoka au yamekwisha kabisa. Mheshimiwa Waziri, ziko changamoto nyingine nyingi ambazo kama tukisema tuzianzishe hapa tutachukua muda mrefu kidogo. Hivyo naomba nikukabidhi bahasha hii kwa wakati mwafaka, utazisoma na kuzipitia ili uweze kutuletea ufanisi kwenye kituo hiki cha Magufuli. Nasema asante sana.
Lakini jambo lingine kuhusu square mita hapa Taboa mmesema, na mimi nimewasikia na hoja yenu inaeleweka. Hii ni stendi ya umma. Hii ni stendi kwa ajili ya kutoa huduma kwa umma, na mchakato wa square mita, mapitio ya kuangalia gharama ambayo inaendana na uhalisia wa watoa huduma ni la muda mrefu. Kwa mkurugenzi, na bahati nzuri uko na Mheshimiwa Stahiki Meya kakaangu yule pale namuona, na kamati ya fedha na uongozi mko hapa, kwa sababu jambo hili mmelifanyia kazi muda mrefu, sihitaji kuwapa siku nyingi kulikamilisha. Ninawapa siku 14 jambo hili liwe limefanyiwa kazi. Mapitio ya kodi za pango square mita ambazo wanachajiwa humu ndani muwe mmeyapitia kupitia vikao vya kisheria ndani ya siku 14, nivipate ofisini kwangu ili tuweze kutoa mwelekeo wa stendi hii kuwahudumia Watanzania kwa kushirikiana na wadau. Nadhani tumeelewana. Jambo hili mmelifanyia kazi muda mrefu, sasa nawapa siku 14 kuanzia leo, muwe mmekaa, mmefanya mapitio, Mmekamilisha kwa mujibu wa taratibu na sheria na kanuni, na mimi nilifika ofisi ya Rais TAMISEMI ili niweze kulipa mwelekeo, lakini dhamira ya serikali inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kuona stendi hii inakuwa na manufaa kwa wadau, wafanyabiashara wadogo, wakati, wakubwa, wote tushirikiane kuhakikisha stendi hii inakuwa na manufaa kwetu na inakuwa na manufaa kwa Watanzania ambao tunawahudumia. Lakini vile vile Taboa wamezungumzia kwamba wanatamani kuona swala la ushirikiano kati ya Taboa na manispaa linaboreshwa, na mimi nawaagiza manispaa, hili jambo si la hiari. Ushirikiano na mahusiano na Taboa ni jambo la lazima. Kwa hiyo kwenye hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu tunataka kujenga hii stendi yenye mwelekeo na mtizamo mpya, mtizamo shirikishi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kuelekeza manispaa iko chini yako ya Ubungo. Cha kwanza kabisa, baada ya ziara yangu, kaeni hizi changamoto ambazo zilibainishwa na Mheshimiwa Comrade Shaka, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, changamoto ambazo nimezibainisha na maelekezo ambayo nimeyatoa hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ita halmashauri yako, ita wadau, tuangalie namna ya kuendesha stendi hii kwa namna ambavyo wananchi hawa wanatarajia, lakini kwa matarajio ya serikali. Na utaratibu huu muendeleze angalau kila mwaka. Mnaweza mkawa mnakutana mara mbili, bila baada ya miezi 6 mnakaa, jamani, changamoto ni zipi? Mafanikio ni yapi? Kwenye mafanikio tumejifunza nini? Tufanye maboresho. Kwa hiyo isiwe ziara anakuja waziri anatoa maelekezo, mweke utaratibu ambao mtakuwa mnakaa, mnajadiliana, mnatatua, mnaboresha ili wananchi waweze kufurahia matunda ya uwekezaji huu mkubwa wa bilioni 50, na tunaendelea kuweka fedha kuongeza ukubwa wa mradi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili na kuachia lifanyie kazi. Mkikutana mara mbili kwa mwaka sio mbaya, lakini nyinyi mtakaa muangalie namna bora ya kuwa na vikao ambavyo mnaondoa huu ushirikiano hafifu ambao umelalamikiwa na Taboa. Mmezungumzia ufinyu wa stendi. Sasa kabla hatujaenda kwenye kupanua stendi, tuanze na baadhi ya mambo ambayo nimeyaona hapa. Ukienda hii low base mnaita, ukiangalia mabasi ambayo yako juu ya mawe yanafika hata 40. Hii ni gereji au ni sehemu ya mabasi ya kuchukua abiria na kupaki overnight? Yanatakiwa yatumie stendi hii. Lakini wewe chungulia, nenda, mabasi ambayo yako juu ya mawe yanazidi 40. Kwani hii imekuwa gereji? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamia halmashauri yako. Kama kwa watu wanataka kuleta mabasi mabovu wakaweka juu ya mawe, basi kuwe kuna utaratibu wanalipa faini au penalty. Kwa hiyo yeye kama yuko tayari kulipa penalty hata miezi 3, basi aendelee kulipa penalty, hizo penalty ziendelee kutuingizia mapato, lakini sio kufanya sehemu hii inakuwa ni gereji halafu serikali haipati mapato, wale ambao wanahitaji hawatumii hizo eneo, na matokeo yake yanakuja maombi serikali kwamba stendi haitoshi. Tuanze na tulicho nacho. Utaratibu usimamiwe vizuri. Kama ni overnight parking, basi magari yanayopaki pale yawe ni overnight kweli, lakini isigeuzwe kuwa gereji.